Unajua kitu kinachoniumiza kila siku ni kuishi maisha yale yale kila kukicha. Asubuhi uvingili, mchana jua, alafu usiku uchovu.
Da, Kevin, mimi nimeshazoea. Unajua ukiishi kwenye shida siku zote, kuna muda unaishi nao kama rafiki. Na tupasa tupige kazi.
Mimi sijazoea. Unajua naumia sana ninapomwona mama yangu akichukulia kama tumaini lake la mwisho, alafu sina uwezo wa kubadilisha hata bati moja la nyumba yake. Naumia sana.
Unajua ukiongea hivyo unakata tamaa eh? Mimi naamini kuna siku tutafanikiwa. Wewe ni mtoto wa kiume pia.
Kila maskini anasema hivyo.
Pige kazi. Nikusaidie?
Aha.
Au madogo. Chapati. Huyu kaka anaomba chapati mbili. Leo msikimbie deni langu tena.
Deni letu lina baraka, ndio maana kila siku tunakuja hapa.
Kwa sababu hamna sehemu nyingine ambako wanauza chakula. Mbona unaniangalia hivi?
Kuna kitu nilikuwa nafikiria tu.
Kitu gani?
Unajua watu wengine wanafanya sehemu kuonekana kama nyumbani.
Ah, hapana, acha, utachafuka.
Wala usijali. Kazini kwangu kuna uchafu kuliko hapa. Nimeshazoea uchafu, ndo maisha yangu. Acha nikusaidia.
Hii si nzuri itakaopiga picha kali biashara yangu online.
Kwa nini wewe huwa ni mtulivu sana?
Ni kwa sababu maisha yamenipiga sana, na kwa sasa nimechoka kupambana nayo.
Unaongea kama mtu mwenye maumivu sana.
Ndiyo, ni kweli. Unajua kila maskini ana stori ambayo hapendi kuisimulia.
Siku hizi unaonekana upo karibu sana na Rehema.
Ni kawaida tu.
Usinione mimi mjinga. Nakujua sana. Unajua kinachoumiza ni kumpenda mtu ukiwa hauna kitu. Unaanza kujiuliza, nitampa nini? Nitampa jasho langu au mikono yangu iliyojaa uvingine au chumba kimoja kisichokuwa hata na sinkboard.
Ah, naelewa. Ila kaa ukijua mapenzi hayapimwi kwa pesa.
Hayo ni maneno ya watu ambao hawajawahi kukataliwa kwa sababu ya umaskini.
Mimi sipendi maisha haya ya mgahawa.
Kwa nini?
Wakati mwingine natamani mtu anene tofauti, sio kama msichana anayegawa chakula tu.
Mimi sikuoni kama mhudumu,
Nzuri
bali nakuona mwanamke mpambanaji
Biashara yangu online inawasiliana na wateja na
ambaye ana future na mwanamke ambaye ni kioo cha jamii. Kevin, kwa nini upo kimya sana? Kuna nini?
Kuna maumivu mwanaume hawezi kuonesha moja kwa moja. Hivi ushawahi kuona rafiki yako akichukua kitu ambacho ulikuwa ukikiombea?
Kevin,
Hapana, sijamaliza. Tulianza maisha pamoja, tulilala njaa pamoja, tuligawa hata mia ya chai. Nilijua hata tukikosa kila kitu, urafiki wetu hauwezi kuisha. Lakini kwa sasa nikikuona na Rehema, nahisi sina nafasi tena kwenye maisha yako.
Kevin, sitaki ujisikie hivyo.
Chris, ndio nishajisikia hivi.
Haki ya Mungu, yani
Sio ndio hivyo. Mimi nikija pale mgahawani nakuwa sipendi kuongea na mtu mwingine na sasa ni mtu mwingine anihudumie. Napenda wewe tu.
Kwa nini sasa?
Ah, unajua kwanza kuna namna ukija umechangamka afu hautuchukulii tena kama wateja mimi na Chris. Unatuchukulia tena kama ndugu wa karibu na napenda tu kuwa na wewe pia, kukaa mazingira kama haya tukiwa wawili hivi.
Ah,
Afu
naona muda umeenda. Sasa nahitajika niwe kazini.
Mbona unawahi?
Yes, unajua pale ni kazini afu inatakiwa niwepo.
Sawa.
Baadaye.
Kwa hiyo ulikuwa unanidanganya.
Tuliza sauti kwanza.
Nitulize nini? Nilikuamini kuliko ndugu yangu, lakini leo mwanamke anakufanya unifiche vitu.
Kevin, Lakini sikumtoa kutoka kwako.
Chris, ulijua nampenda.
Na mimi nampenda. Nijichukie kwa sababu nampenda?
Urafiki wetu ulikuwa kweli kwangu, lakini kwako hadi pale ambapo mwanamke alikuja kwenye maisha yetu.
Usiongee kama sijawahi kutetea duniani, na wala usiongee kama tujawahi kupitia moto pamoja. Tulia.
Naomba mnisikilize hata dakika moja. Najua mnaniona kama sababu ya yote haya, na ni kweli. Nilifurahia namna mlivyonipenda. Nilijihisi wa maana. Kila siku nilikuwa nasubiri mmoja wenu aje kwanza mgawani. Nikiona mmoja wenu hajaja, nilikuwa najiuliza yuko wapi. Lakini sikujua kuna siku mtatazamana kama maadui kwa sababu yangu. Kelvin, tafadhali.
Kuna vitu vikivunjika havirudiani kama mwanzo tena.
Kevin, kwa nini umenisaidia?
Unajua Chris, hasira inaweza kunifanya nisikuongeleshe, lakini haiwezi kunifanya mimi nitake ufe.
Tulikuwa marafiki kabla ya mapenzi. Ndugu yangu, naomba tusahau yaliyopita, tugange yajayo.
Tuligombana mpaka watu wa mtaani wakashangaa, wakafurahi. Kaa kwanza, kaa.